Nitakuwa mnafiki kwa sababu Leonardo, Ndaro tunafanya kazi ofisi moja. Sasa nikiwa mnafiki nikisema Leonardo ashinde au Ndaro ni unafiki. Ila nachoamini kwenye stand up comedy msichokijua, kuna ile kitu wanaita siku nzuri kazini.
Yes.
Yaani unaweza ukashangaa wanachekesha wengine ambao hata hawako kwenye mashindano. Sasa kama Leonardo atakuwa na siku nzuri, sawa, mimi nitapiga makofi. Kama Ndaro atashinda, sawa, sababu wote ni wanangu na wote nitawaomba picha. Yaani atakayeshinda yeyote nitamuomba picha.
Okay.
Hapo ukilewa usiati. Yaani una lengo zuri la kutoa taarifa kwamba mwenzenu mimi nimefiwa. Sasa kuandika umefiwa ukiwa umelewa so jambo dogo. Ukilewa usiati.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Vipi Mlimani City hapa tumekutana na mtu ambaye akipata laki tutakosa amani nchi nzima. Inakuwaje?
Ya, na nimeibeba hapa, yaani nimeibeba kuthibitisha kwamba leo Mlimani City lazima niondoke na wanawake wanne.
Kwa nini wanawake wanne?
Unajua kwa hapa da hata we mwenyewe sidhani kwamba ungepata laki sasa hivi ungekuwa umenishikia mic hapa. Chochote, yani yote hii mnaofanya ni ili mpate chochote. Sasa mtu akikupa laki akikwambia mpe mwenzako mic wewe rudi nyumbani, si unarudi tu.
Laki hiyo.
Yeah, laki.
Okay, sawa. Kwa ukuaji huu ambao tunazidi kuona wa comedy nchini, unahisi kwamba comedy imekuja kufanya mapinduzi ya muziki vile ambavyo tunauona sasa hivi?
Ni ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe ni comedian lakini mawazo yangu nayatoa kwenye mziki. Yaani kusema comedy itaupindua mziki bongo bado, ila comedy kuna kitu ambacho inakileta. Yaani kuna mapinduzi inaleta comedy, mimi mwenyewe naona. Yaani kwa sasa hivi kuna comedian kabisa unaona unamuogopa, yani ukikutana naye unajua huyu ana hela. Sijui umeshaelewa. Tofauti na zamani, comedy za zamani ilikuwa ukimuona comedian lazima awe amevaa nguo chafu, lazima awe tu amefanya chochote tu cha kuchekesha. Lakini kama mimi hapa mnanioji na ni mchekeshaji, nimejitahidi t-shirt langu 20,000, sio haba, chini nimekula 85,000, ni kuchekesha huko.
Umefanana na Diamond.
Na nimefanana na Diamond wa 2010. Kwa hiyo sio kwamba hizi comedy inaweza ikaushusha mziki. Wewe ukiangalia hata wasanii wa mziki na comedy, wa mziki wameenda mbali sana. Ukimwangalia kama Diamond, hamna mtu anaweza akampata. Yaani mfano nani, tuseme ni mchekeshaji gani unahisi yeye ana hela hapo?
Koi la
Koi atachekesha kiasi gani ili amfikie Diamond? Kwa hiyo ukiangalia mziki umezidi, na hata hii show ya leo unaweza kukuta mkono wote mkubwa kati ya Diamond.
Okay.
Kwa hiyo tuseme tu comedy imewafanya hata wanamziki wenyewe waseme kuna kitu inabidi tufanye. Kwa sababu kama leo hii wanamziki wapo, lakini sio kwamba ni show yao, wamekuja kuperform kwenye show ya nini? Ya comedy, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo. Zamani kumuona comedian amezungukwa na mic kama hizi sio kitu cha kawaida, ila sasa hivi ni kawaida. Na sidhani kwamba hizi mic tu mnaweka na nyie mnapata ajira vile vile, mnapata vipato. Kwa hiyo mimi nasema kwamba comedy haitauangusha mziki, ila comedy itatengeneza misingi ya ajira kwa vijana kama mziki. Yaani ukimuona mchekeshaji utaona ni kama unamuona mwanamuziki tu. Yeah.
Kwa hela ambayo imewekwa ili hawa wawili washindane, Leonardo na Ndaro, unahisi imefikia thamani ya kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye nchi yetu hii?
Amna, ni sehemu ya motisha tu, kwa sababu milioni 10 sio malipo ya mchekeshaji. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipofikia, ukinipa milioni 10 bado huwezi kwa sababu nimeacha vitu vingi sana ambavyo labda sasa hivi ningekuwa nimenunua hata kiwanja, nilikuwa hata na pikipiki sasa hivi, lakini kutokana niliriski maisha yangu kwenye comedy, ndio maana unaona sasa hivi bado sina hivyo vitu. Kwa hiyo kama ni milioni 10 wanaishindania, ni sehemu tu ya motisha. Kama mtu kama Leonardo ana vitu vya kumpa zaidi ya milioni 10. Ndaro ana matangazo, ana kama siku juzi alikuwa Dubai.
Yeah.
Huwezi kwenda Dubai afu ukashindwa kupewa hela. Ina maana milioni 10 hiyo ni sehemu tu ya motisha, sio kwamba eti itasaidia wao kukuza. Kuna watu kama kina Kiredio wamefanya show zao wenyewe, yaani show yake mwenyewe, ana viingilio vyote anachukua yeye.
Yeah, man.
Kwa hiyo ina maana wao walishapata hela zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi Ndaro na Leonardo kuwashindanisha milioni 10 sio kigezo cha wao Yani kusema kwamba ndio hela ya kubreak maisha, ila ni sehemu tu ya motisha, ili hadi sisi comedian wengine tukipata nafasi, labda leo nikiambiwa mimi nina battle labda na Ndaro, au kesho nikiambiwa na battle labda na mimi na Leonardo, na mimi najivunia kwamba na mimi nikishinda nitachukua milioni 10, lakini kwa sababu kitu ambacho huna ukipewa, hata sasa hivi nikikupa 10,000 kama huna ni hela kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kama ni milioni 10 mimi naona ni hela kubwa sana.
Bado haijafikia. Kwenye kumalizia malizia, wewe uko pande gani sasa kati ya Leonard na Ndaro?
Haijafikia bado.
Nani atafanya vizuri kuliko mwenzie?
Nitakuwa mnafiki kwa sababu Leonardo, Ndaro tunafanya kazi ofisi moja.
Yeah.
Sasa nikiwa mnafiki nikisema Leonardo ashinde au Ndaro ni unafiki. Ila nachoamini kwenye stand up comedy, msichokijua, kuna ile kitu wanaita siku nzuri kazini.
Yes.
Yaani unaweza ukashangaa wanachekesha wengine ambao hata hawako kwenye mashindano. Sasa kama Leonardo atakuwa na siku nzuri, sawa, mimi nitapiga makofi. Kama Ndaro atashinda, sawa, sababu wote ni wanangu na wote nitawaomba picha. Yaani atakayeshinda yeyote nitamuomba picha.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuruni sana nyinyi.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Poa.
Fanyika show kubwa bwana ya wachekeshaji kati ya Leonardo versus Ndaro ambayo inafanyika hapa ukumbi wa Mlimani City. Mbele yangu nipo na Chadi mtu mbaya. Mambo vipi kamanda?
Ba kama kawaida.
Freshi?
Unyama.
Naona umepoa kabisa.
Bana, nimepoa.
Bwana, mimi nataka niamini umekuja leo kusapoti katika ndugu zako hawa. Nataka nijue kwanza utasimama upande gani wewe?
Leo sisi tupo kama mashabiki tu. Tumekuja show ya kwanza, tunaangalia, tunachukua ile experience, watu wakikaa huku wakiwa wanaangalia watu wanachekesha inakueje. Kwa hiyo show ya kwanza tunakuwa kama waangaliaji au watazamaji.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka comment yako. Kwanza mnajisikiaje kuweza kuona sasa hivi sekta hii au tasnia hii ya uchekeshaji stand up comedy mnaweza mkaita watu na wakaitika na watu wakawa wanafurahi zaidi matamasha haya, maana mmeandaa mwezi uliopita, aliandaa na naniu, lakini sasa hivi tunaona kwamba yamekuja.
Oh yeah.
Unajisikiaje wewe binafsi na unazungumzaje?
Kwanza mimi nafurahi kuona mwitikio wa comedy umekuwa mkubwa. Sisi tumeingia, hatuna muda mrefu kuingia kwenye tasnia, lakini tunaona tangu tumeingia watu wameanza kupokea comedy na kuithamini kama tasnia zingine. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba tumeingia wakati sahihi na tunaona watu wanafanya mavitu makubwa, tunaona wakina TX wanavuta masubaru kwenye issue hiyo ya comedy. Kwa hiyo tunaamini sasa hivi comedy imepokelewa na watu wanakula mikwanja kupitia tasnia hii.
Ndio. Nataka uniambie kwa namna ambavyo battle hii ambavyo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni, nyinyi kama comedians wengine ilikuwa inawahamasisha vipi? Manake tunaona wakina Mwijaku walikuwa wanawapush hawa na watu wameipokea kweli mitandaoni, wanajadili bwana, mimi Leonardo, Leonardo, huyu mwingine Ndaro mkali. Nyinyi mliipokea vipi kama kuwapa hamasa?
Cha kwanza watu wote ni noma. Ukiangalia Leonardo noma na kijiji chake, Ndaro na kijiji chake, na wote ni maexpert kwenye tasnia. Kwa hiyo sisi tuliona tu ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kufanyika na kinakuwa na manufaa, kwa sababu mimi sidhani kama ni issue ya mashindano, kwa sababu wote wanaishi pamoja, ukiangalia wanafanya content pamoja. Kwa hiyo ni issue ambayo ya kufanya tu kuhamasisha watu wafike kwenye tukio, na tukio limefika hapa, tunaenda kuangalia mpambano. Yeah.
Kuna moment kama tatu nataka nikutajie, nikwambie ipi wewe ilikuwa inakukera zaidi. Kuna TX Dula kuhusu Subaru, manake kila akitaja hata neno aliendani atataja Subaru.
Yeah.
Lakini kuna Ndaro kualikwa Ikulu, na kuna moja imenitoka, lakini moment kama hizo ambazo watu wakipata kitu wanatamba sana, ni moment gani ambayo wewe ilikuwa ukikaa unaangalia unacheka kweli, unaona bwana da?
Au ushauri ni ule ule, kupata kitu sio kumaliza maisha. Watu wamepata, yeye mwenyewe kapiga makelele, sasa hivi kapumzika. Issue ya Ikulu ilianza, imekuja issue ya Subaru. Ni mafanikio, sisi tunafurahi kuona mtu anafanikiwa, anapata kitu ambacho alikuwa anakihitaji na ni sehemu ya ndoto zake. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinakwaza ni hiko kuizungumzia muda wote. Yaani kama vile si hatupambani na nini. Kwa hiyo kupata Subaru ndio imekuwa kama vile nini. Mshikaji alikuwa analala mpaka kwenye Subaru. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni kero, kwa tunasumbuka. Mshikaji mbona anasumbua sana kisha Subaru, lakini mimi naona yeye anafurahia mafanikio na amefikisha malengo yake ambayo alikuwa anafikiria. So sio kitu kibaya kufanya vile.
Ndio. Hongera, unafanya kazi nzuri sana.
Shukrani sana.
Changamoto gani ambazo umezipata tangu umeanza kupata jina? Maanake sasa hivi mtandaoni mnaenda na watu wanawatizama kama kioo cha jamii. Kwako binafsi ni kitu gani ambacho sasa hivi kimebadilika kwamba unasema hichi ni tofauti na zamani ambacho kinakupa kama changamoto?
Changamoto ni ile ile watu kuona upo kazini muda wote. Yaani mtu anaweza akakuta uko zako misele huko round au unakula msosi, anaanza kukwambia umchekeshe. Sasa unawaza unamwambia ningekuwa mpiganaji ninge apply nini kwenye tasnia yangu. Kwa hiyo ningekurushia ngumi, si ndio? Kwa hiyo changamoto ni hiyo, watu wanadhani muda wote tupo kazini, lakini pia sisi tuna mudi zetu. Kuna muda anakuwa na stress, kuna muda anakuwa na mawazo. Kwa hiyo wao huwa wanaamini kwamba muda wote sisi tunatakiwa kuwa tunacheka muda wote, lakini sio kweli. Kwa hiyo unakutana na mtu anaamua anataka uapply kile kitu ambacho unafanya ambacho ni kazi. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba sisi ile ni kazi, kuna muda tunakuwa tupo serious, kuna muda tunakuwa na mood tofauti kabisa na comedy. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu, watu kuona muda wote tupo kazini. Yeah.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani hapa? Kwanza unaoikubali hapa Tanzania?
Kwenye timu mi mpira sio sana, lakini timu yoyote inayoshinda timu yangu. Yani
Ipi unaisikia zaidi? Yaani unaisikia, unaweza usifuatilie lakini ukasema ah, ninavyoisikia sikia hii kidogo.
sisikii, yani siku nikiwa naangalia hivi mechi nikiona yani timu ambazo nikuta zinacheza mbili, nikiona hii na enjoy nayo ndio hiyo timu yangu wale, na naweza ikashinda nikaumia au ikifungwa nikaumia pia. Ila sinaga timu kusema kwamba mimi Yanga sijui mimi Simba, hamna. Ila timu nitakayoikuta siku hiyo na enjoy kuiona.
Tena timu unazozikuta siku hiyo ipi umeiangalia zaidi?
Nasema timu zote mimi naangalia hiyo mpira wa nje hiyo Tanzania. Nikikuta timu inanihamasisha na enjoy kuiona ndio hiyo hiyo naiangalia mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo unaweza ukanikuta leo unashabikia Yanga, kesho kutwa Simba, kesho kutwa Azam, kesho kutwa hata nini Polisi. Timu yoyote mimi nashabikia kwa sababu mpira sio mambo yangu sana, ila na enjoy nikiona. Yeah.
Jokes gani ambayo unaweza ukawaacha nayo hapo? Watu wanapenda sana ile style yako ya kuimba.
Kweli.
Kwa niaba ya mashabiki zako, kitu gani ambacho unaweza ukawaacha nacho?
Hapo ukilewa usiati. Yaani una lengo zuri la kutoa taarifa kwamba mwenzenu mimi nimefiwa. Sasa kuandika umefiwa ukiwa umelewa sio jambo dogo. Ukilewa usiati. Yeah, shukrani.
Shukrani bwana.